Tukiachana na taarifa inayofungamana na elimu, tuangazie habari nyingine ambapo gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya na mwenzake wa kaunti ya Homa Bay Gladys Wanga ndio magavana wachapakazi mwaka huu. Hii ni kulingana na utafiti uliofanywa na shirika la Infotrak. Utafiti huo unaonyesha kuwa kwa muda wa mwaka mmoja sasa magavana hao wameonekana kutekeleza maendeleo. Gavana wa Bungoma Kenneth Lusaka anaongoza kwa utendakazi bora katika eneo la Magharibi kama anavyotuarifu Felix Wanjala.
Ni mwaka mmoja sasa gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya na mwenzake wa kaunti ya Homa Bay Gladys Wanga wanaongoza katika utendakazi wao baada ya kufanyiwa utafiti na shirika la Infotrak nchini. Utafiti huo unaonyesha magavana hao wana asilimia 70 kila mmoja. Utafiti huo unaonyesha gavana wa Pokoti Magharibi Simon Kachapin akiwa na asilimia 67 ya utendakazi, Simba Arati wa Kisii na asilimia 64, huku Irungu Kang'ata wa Murang'a akiwa na asilimia 64 mtawalia, Jeremiah Lomorukai wa Turkana akipata asilimia sawia, Gavana Kawira Mwangaza wa Meru na mwenzake wa Makueni Mutula Kilonzo Jr wakipata asilimia sawia. Gavana wa Elgeyo Marakwet Wesley Rotich, Julius Malombe wa Kitui, Cecily Mbarire wa Embu, Patrick Ole Ntutu wa Narok wote wakipata asilimia 63 na 62 mtawalia. Miongoni mwa kaunti zilizoimarika mwaka huu kimaendeleo ni Homa Bay na Trans Nzoia, kaunti ya Meru, Samburu pamoja na kaunti ya Kitui, zote zikitoka katika nafasi ya 45 na 42 mtawalia katika mwaka 2020, sasa katika nafasi ya kwanza mwaka huu wa 2023. Gavana wa Mombasa Abdulswamad Nassir anaongoza kwa asilimia 57 katika eneo la Pwani. Mohamed Khalif, gavana wa Mandera, anaongoza kwa asilimia 61 katika eneo la kaskazini mashariki mwa taifa. Mutula Kilonzo Jr, gavana wa Makueni, anaongoza kwa asilimia 64 katika eneo la mashariki. Gavana wa Murang'a Irungu Kang'ata anaongoza na asilimia 64 katika eneo la kati. Naye gavana wa Bungoma Kenneth Lusaka anaongoza kwa asilimia 58 eneo pana la magharibi. Wakazi wa kaunti ya Bungoma walikuwa na hisia mseto kuhusu utendakazi wa gavana Kenneth Lusaka, baadhi wakiunga utafiti huo mkono, wengine wakimtaka gavana kuweka bidii katika utendakazi wake wa maendeleo.
Hii muhula wa pili gavana hakuna kazi yenye aka anatenda Bungoma kusema ukweli. Mabarabara ni chafu. Tauni yenyewe ni tauni yenye inafaa waweke lami kwa kila barabara. Lakini yeye unakuta ameweka barabara ya udongo na anaenda kuweka picha yake ati Gavana Lusaka. Kweli kwa wakati huu Lusaka tena ni mtu wa kuunda barabara ya udongo? Alafu anasema Gavana Lusaka kwa hiyo barabara. Sasa kazi yake, utenda kazi yake imerudi nyuma.
Pamoja na Bungoma Bus Park. Kulingana na information ambayo tumepata kwamba gavana wetu Lusaka ameperform, ndio anafanya. Lakini tukija katika mashinani, mimi binafsi kama mkazi wa Bungoma, barabara zetu, gavana ambaye alitoka Mheshimiwa Wangamati alianzisha barabara kuu dual carriage. At least Lusaka anaweza mpea kama 60% amejaribu.
Felix Wanjala, mtazamo wa Dira, Runinga ya Tandao.
Kwingineko, wataalam mbalimbali wa masuala ya uchumi pamoja na ofisi ya mdhibiti wa bajeti wamependekeza mapitio ya kodi kufanywa ili kunufaisha wenye mapato ya chini na kuongeza uzalishaji wa mazao ya humu nchini. Samuel Ngoya anatuarifu kwa kina.
Wataalamu mbalimbali wa masuala ya kiuchumi ikiwa ni pamoja na ofisi ya mdhibiti wa bajeti wametoa pendekezo kwa kamati ya kitaifa ya daiolojia kuwa serikali inapaswa kuzingatia kufanya mapitio ya kodi ili kuhakikisha kuwa wale wa kipato cha chini hawalemewi. Pia walisisitiza umuhimu wa kuzingatia uzalishaji wa chakula nchini ili kupunguza shinikizo la kuagiza bidhaa kutoka nje. Kutokana na pendekezo hilo, baadhi ya wakazi wa Bungoma wametoa maoni yao kuhusu pendekezo hilo la mapitio ya kodi itakayowanusuru wenye kipato cha chini.
Kwa majina naitwa Geoffrey Owayo, mimi ni mjuusi Bungoma County. Upande ya taxi itakuwa inaumiza sisi kama mtu ya chini, na sisi naye tunaumia zaidi. Sisi tungeonelea waangalie mtu ya chini kabisa.
Majina naitwa Geoffrey Binuso Mkota. Mimi ni mmoja wao wa jua kali. Upande wetu kweli tax imekuwa juu, na tukaomba Mheshimiwa Rais uangalie hiyo tax na irudishe chini.
Viwango vya sasa vya ushuru wa KRA nchini Kenya hukusanywa kwa makundi ya kila mwezi ya mapato yanayotozwa ushuru, ambayo ni yule anayepata mapato hadi 24,000 wana kiwango cha ushuru cha asilimia 10, kuanzia 24,000 hadi 32,333 wana kiwango cha ushuru cha asilimia 25, Wenye mapato kuanzia 32,334 hadi nusu milioni, kiwango cha ushuru ni asilimia 30. Vilevile, kuanzia 500,000 hadi 800,000 kiwango chao ni asilimia 32.5. Pendekezo hili linakuja wakati ambapo sheria ya fedha ya mwaka 2023 imefanyia marekebisho makundi ya kodi ili kuzalisha tabaka mbili mpya na kodi zaidi kwa asilimia 32.5 na asilimia 35. Ikiwa itatekelezwa, pendekezo hili litawasaidia watu wa kipato cha chini kwa kuwa bendi zikipanuliwa zitafanya upanuaji zaidi wa anuai ya mapato kulingana na viwango vya chini vya mapato. Samuel Ngoya, Mtazamo wa Tandao.